Lakini yote ni mibaraka ya nani? Ya Mungu. Tunapoishi tunaishi mahali mahali. Wanasema milima haikutani bali binadamu wanafanya nini? Wanakutana. Na nikawa tu nawatania pale kwenye semina ya shule ya Sabato. Semina ya shule ya Sabato nikawa nipokuwa nawasalimia, tunawapokea wageni pale, nikawa nawaambia hivi, kipindi naingia kufanya kazi kanisani mwaka 2011, Mchungaji Mwanga alikuwepo pale ofisini akiwa ni mkurugenzi wa Southern Highland, na vile vile tuliingia 2012 Madam Stella Baravuga yeye naye akajiunga pale. Lakini upekee kabisa Lea Msambwa tulikuwa wote miaka ya 90 kule mwanzoni kwenye kanisa la Mbinga. Kwa hiyo ilikuwa ni baraka, watu ambao nilikutana nao kwa kipindi cha nyuma tumekutana tena tukihudumiana. Kwa hiyo nasi tuone kama sisi ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni nini? Ni familia. Kwa hiyo tunavyoishi tuishi kama nani? Familia. Maana haujui kesho yako. Utakuwa wapi? Tutakutana wapi? Kwa hiyo ile golden rule, anasema ile sheria ya dhahabu, anasema fanya jambo kwa mtu ambalo hata wewe ukifanyiwa hautanungunika au kuleta makwazo yoyote. Kwa hiyo tutendeane kwa wema. Bwana Yesu asifiwe. Isije ikatoka lile neno kama la vijana wa Yakobo, wanasema niliwaambia tusimkose kijana. Si mnakumbuka hiyo kauli eh? Lakini yote katika yote ni Mungu ndiye anayetuunganisha, na kwa makusudi maalum kwa hali zote yeye ndiye anayetukutanisha mahali popote. Mchana wa leo ninashukuru kusimama mbele yenu. Ninamwomba Mungu aendelee kuwa nasi, na ninapopata nafasi ya kusimama mbele ya watu wa Mungu huwa napenda kukumbusha yale au wajibu wetu kama jimbo letu la Southern Corridor lilivyo. Kwanza tuanze na salamu. Southern Corridor Field.
Pamoja na Yesu inawezekana.
Oh, wengine hawajui pastor. Ndio hivyo hivyo, pamoja na Yesu inafanya nini? Inawezekana. Southern Corridor Field. Basi hiyo ndio salamu yetu. Na salamu yetu pia ukiangalia hata huo moto wa makambi yetu ni kama vinaelekeana eh? Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Kwa kila jambo ukienda unamtumaini Yesu, yanawezekana. Mchana wa leo nitakuwa na tafakari fupi ambayo nitaisema baada ya kusema yale mambo matatu ambayo ndo wimbo wetu. Jambo la kwanza, wimbo wetu, jambo la kwanza ni nini? Uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kuongeza idadi ya washiriki kwenye ukanda huu wa kusini. Nalo hilo naamini kanisa la Tunduru mnalifanyia kazi, na ndio maana hata Jumamosi kuna sabato maalumu, tunasema sabato ya wageni, lakini ni sabato ya ujirani mwema. Kwa hiyo tujitahidi sote kama kanisa tuunganike kwa pamoja kwa ajili ya kuvuta wengine kuja kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sabato hizo za wageni, kwa mikutano mbalimbali ya Injili au effort, tuwavute wengi kuja kwa nani? Kwa Yesu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tuliambiana kabisa feed yetu hadi sasa bado ina jina moja ambalo sio zuri sana pale. Kwa kifupi, wengine wakiandika tu wanaandika SCF, lakini katikati ya C Na F kuna neno liko T pale. Wengine wajanja wanasema Tanzania. Wanasema Southern Corridor Tanzania Field. Lakini kiukweli ile T haijasimama kwa niaba ya nini? Ya Tanzania. Bali imesimama kwa niaba ya neno gani? Trial. Jaribio. Sasa hilo neno sio zuri, lakini inabidi tulikubali, lakini tunapaswa sote kwa pamoja tutakapokuwa na uwezo wa kujitegemea, ile neno la T litaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni field ya ukanda wa kusini ya majaribio, hatujawa field kamili. Kwa hiyo uwezo wetu wa kujitegemea utakapoongezeka tutakuwa field kamili. Na hiyo ikimaanisha nini? Idadi ya waaminifu itakapoongezeka katika matoleo, waaminifu wa zaka na sadaka, waaminifu wa maisha ya kila mmoja, ina maana tutakuwa na sifa ya kuwa field kamili. Na jambo la tatu, saa hizi tuna ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshaifika ofisini kwetu? Ni pasta peke yake na mama mchungaji. Sasa ofisi yetu kama mmeshaifika Masasi, eneo la Mtandi, ule mtaa unaitwa Mtandi na wanasema Mtandi Pachani. Kama unaenda kwenye zahanati ya wa Anglican, ndo ofisi zetu ziko maeneo hapo karibu hapo. Sio kwamba tumejenga, bali tumefanya nini? Tumepanga. Kwa hiyo katika jambo la tatu ambalo sisi kama wana Southern Corridor tunatakiwa tufanye ni ujenzi wa ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema kwa neema ya Mungu nitashiriki ujenzi wa ofisi? Basi kwa mikono hii mbarikiwe sana, nami nitamwambia mzee pale niliposali Tunduru niliwauliza wangapi wako tayari, wakaninyoshea mikono asilimia kubwa sana. Mbarikiwe kwa hilo. Kwa hiyo kuna hayo mambo mangapi? Matatu. Kwa sasa hatuwezi kusema ni kiasi gani kinatakiwa, kwa sababu bado mchakato unaendelea. Na hata kwa namna moja au nyingine niwaambie tu, hata baadhi ya wengine pasta, tutakuwa na kikao kama cha kamati inayohusu maendeleo. Tutawaalika baadhi ya washiriki kuja kuhudhuria ili tuweze kupanga hata ofisi yetu mnataka iweje. Tutawaita hivi karibuni tu, naamini kwa neema ya Mungu hivi karibuni tu mkipata wito msogee. Bwana Yesu asifiwe. Mkipata wito huo, sio kwamba wote watobaitika kuitwa hivyo, lakini wewe utakayekuwa umepata wito, naomba usishindwe kuja. Na hata wewe mwingine kama hautapata wito lakini unawiwa, nawe tunakuomba uje. Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana wa leo ningependa kuwashukuru waimbaji kwa wimbo ambao mmeimba wakati wa sadaka. Anasema Bwana anasema anataka uwe mwaminifu. Ukiwa mwaminifu, Bwana ataendelea kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Atakubariki uingiapo, atakubariki utokapo, atabariki na uzao wako. Sasa tunapozungumza uzao, sidhani kama alizungumza tu wale watoto ambao Mungu anatujalia, sio hao tu, bali katika kila nyanja ambayo unahusika Mungu atafanya nini? Atakubariki. Lakini jambo kubwa uwe nini? Mwaminifu. Na jambo kubwa linalosemwa pia hapo, kinachotakiwa ni kusikia sauti ya Bwana, uwe mwaminifu siku zote. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 15 mstari ule wa 15 nitasoma. Asema, E Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie Ukanilipie kisasi juu yao wanaoniuzi. Usiniondoe kwa uvumilivu wako. Ujue ya kuwa ni kwa ajili yako nilivyopatikana na mashutumu. Tuinamishe nyuso zetu tuweze kuomba. Mungu wetu, muda huu wa mchana tunakujia, tunakuomba utusikie, tunakuomba utufundishe. Kwa muda huu tunapokuwa na tafakari fupi, uwe nasi daima, kwa jina la Yesu, amina. Katika wimbo namba 36, wimbo namba 36 ni wimbo ambao tumeuimba, na ni wimbo ambao kila mmoja ukimsikia anavyoimba unagusa kitu fulani katika maisha yake. Anasema ni sikukuu, ni siku kuu ile ya kumkiri nani? Mwokozi. Moyo umejaa tele, kunyamaza ufanye nini? Hauwezi. Beti la pili anasema hivi, tumekwisha kupatana, mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Katika fungu la tatu ni kama wito, kama ambavyo waimbaji wameimba, tunapaswa tusikie sauti ya nani? Ya Mungu. Anasema moyo tulia kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo utulie kwa nani? Kwa Bwana. Hicho ndio kiini cha raha zote. Huna njia mbili tena. Njia ngapi? Yaani hauna njia ngapi? Mbili tena. Njia iliyopo sahihi, uwe naye kote uendako. Bwana Yesu asifiwe. Na lile chorus anasema ni sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu, ukeshe ukiomba, kwa sababu Bwana atafanya nini? Ataongoza miguu yetu. Tunapokuwa tukikesha au tukiomba daima, Bwana atakuwa akifanya nini? Akituongoza katika kazi zetu, katika kila jambo, yeye atatuongoza. Na somo langu la siku ya leo lina kichwa kinachosema ombi la Samson. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la Samson. Katika nukuu ya kitabu cha Yeremia ambayo tumesoma kama fungu kuu, utagundua lina vitu ambavyo vinaelekeana na ombi alilolifanya Samson. Anasema, Bwana, unajua wewe, unikumbuke, unijilie, ukanilipie kisasi juu ya wao wanaoniuzi. Katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 13, Waamuzi sura ile ya 13 na kuendelea hadi 16, kitabu hicho cha Waamuzi kinamgusa au kinagusia habari ya familia ya Manoa, hasa muhusika mkuu mwanzoni alitajwa kama mkewe Manoa, lakini baadaye baada ya kuzaliwa kijana huyu katika ule mstari wa 24 wa kitabu hicho cha Waamuzi 13 inaanza kumzungumzia Samsoni na Wafilisti. Na hii sura ya 13 ya kitabu cha Waamuzi hakijaanza vizuri. Hakijaanza vizuri, maana kimeanza kwa kutaja wana wa Israeli wakiwa wametenda mabaya mbele za nani? Za Mungu. Na wanavyokuwa wametenda mabaya yaliyo maovu, Mungu anawaweka katika kongwa ya Wafilisti miaka mingapi? Miaka mingapi? Oh, wapendwa hawa hawajui.
40.
Wanawekwa. Basi tusome katika huo mstari wa kwanza wa kitabu cha Waamuzi, anasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Muda wa miaka mingapi? Labda niulize hapa, wangapi wana miaka 40 kushuka chini? Naomba msinyoshe, lakini hebu jitafakari. Miaka mingapi? 40 kushuka chini. Sasa kama una miaka 40 toka unazaliwa hadi unafika umri huo, wana wa Israeli, taifa la Mungu, liko katika mikono ya nani? Wafilisti. Wanatendewa mengi, wanashurutishwa kwa mengi. Sasa hebu fikiria umri wako wa miaka 40. Usifikiri ni muda mdogo. Na vile vile katika hiyo sura ya 13 ninaona mambo ya upendeleo yako pale. Akina mama na nyie mmetajwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mmetajwa hapo. Mke wa Manoa anatokewa na malaika. Anaambiwa, wewe mama ni tasa, lakini utabeba nini? Mimba. Lakini utakapobeba hiyo mimba usitumie tumie tu vitu, mvinyo usitumike kwako, usile vitu najisi. Na saizi uzuri wake kina mama, mkisikia tu mimi tayari tuna darasa letu lile la miezi 0 hadi miezi 10 na ngapi? Usione aibu, nenda kule kajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama tumesikia hiyo. Au wana wa kike mmesikia hilo? Ina maana mke wa Manoa yawezekana aliambiwa naye ahudhurie kwenye darasa hilo ili afate utaratibu ule ambao malaika amefanya nini? Amemwambia. Lakini aliposikia ujumbe huo alifikisha ujumbe kwa mume wake. Mume wake akawa amini amini. Kwa hiyo akina baba na nyie mmetajwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana akina baba sio kwamba kila kitu unachoambiwa na mama tu basi unapiga tiki. Ni lazima uweke na udadisi kidogo. Imekuwaje kuwaje mke wangu? Mambo yameendaje? Anamwambia kweli. Naye baba akaomba kusema ikiwezekana huyo aliyekujilia aje na mimi kwangu. Tunaona mara ya pili anafanya nini? Malaika wa Mungu anapofika, Manoa naye anapata nini? Habari. Na Manoa alikuwa ni baba wa kipekee sana. Alikuwa anahoji vizuri, anasema sasa tunafanyaje? Huyu kama atakuwa hivi, huyo mtoto iweje iweje? Akasema maagizo yote nimempa mama. Kwa hiyo watoto hawa tusiwaone kuwa ni wa kawaida, wana upekee wake. Na kingine ambacho nimekipenda kwa Manoa, sasa huku siku hizi sijui ni tuseme ni mjini sana, Manoa akawa anauliza yule mtu, bwana, mtoto akizaliwa aitwe nani? Basi unitajie hata jina lako ili tuweze kumwita hata kwa jina lako kama tukukumbuke vile. Baba anahoji hivyo ili kurudisha shukrani. Sasa wewe wakati mwingine Mungu amekubariki kwa mengi na ukasema kabisa Mungu akinibariki kwa hili nitatoa shukrani. Lakini alipokubariki ikawa ni balaa. Shukrani ikawa ni tumbo lako. Lakini mwisho wa siku Manoa, nimependa ukarimu wa huyu baba. Akasema hivi, basi subiri tufanye nini? Nikashike kambuzi hapo kidogo tuandae ule. Lakini akamwambia hiyo mtoe kama sadaka ya kuteketeza kwa ajili ya Mungu, na ikafanyika hivyo. Lakini tukumbuke somo letu linasema ombi la nani? La Samson. Na hapa nilikuwa nagusa habari ya ujumbe waliopewa wazazi wa Samson. Na mama aliambiwa kabisa, Huyu mtoto ni chombo changu cha kutumia kitakatifu. Na asema mtoto akazaliwa. Alipozaliwa, mzazi kama mzazi alibaki kumlea kwa kadri vile ambavyo Mungu alimwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu tunawalea kama ambavyo maagizo ya Mungu yanaelekeza, au maagizo wakati mwingine watoto tunasema jamani, wakati wa likizo kuna VBS. Wangapi wanaisikia VBS? Mama pale nimeona VBS. Naona mkono mwingine pale. Sasa wewe kwa sababu unaonekana ni kijana kabisa, hebu kanisa hili ukawe msaada kwenye hiyo VBS. Lakini najua kwenye semina za shule ya Sabato imesema, kwa sababu kuna semina za shule ya Sabato na watoto. Watoto wakati wa likizo wahudhurie kanisani hapa kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Nakumbuka katika miaka hiyo ya nyuma PF ilikuwa ni active sana, walikuwa wanajifunza. Hata sasa imeanza kurudi ikiwa active sana. Tuwafundishe hao vijana adventure na PF na wote kwa ujumla wajifunze. Lakini sasa tunaendelea kumwangalia Samson. Huyu Samson sifa alizokuwa nazo, tunasema huyu alikuwa ni mnaziri au alikuwa ni mnaziri wa Mungu. Huyu mnaziri wa Mungu ambaye baba yake aliitwa Manoa. Na vile vile Samson kwa wakati wake alikuwa ni mwamuzi wa Israeli kwa muda wa miaka 20. Na huyu Samson alikuwa na sifa nyingine mbaya au sifa ambayo kijana yeyote yule anaweza akachukia. Aliposhuka kule kupata mchumba, akawapa kitendawili wakashindwa, akaamua kuondoka kwa hasira. Yule mchumba akapewa bestimani wake. Alipokuwa anaenda kwenye uchumba, aliongozana na rafiki kumsindikiza. Sasa baadaye walipoona Samson ameondoka kwa hasira, wakaamua kumwambia yule mchumba aolewe na yule bestman wa Samson kwenye wakati wa uchumba. Kwa hiyo hicho kitu kilimuuzi sana, ndio kikasababisha aweze kufanya jambo lingine. Jambo ambalo alifanya Samson, alishika mbweha akawafunga mikia mbweha 300 na akateketeza shamba la Wafilisti. Kushika mbweha na kuwafunga mbweha 300 sio kitu cha kawaida, lakini kwa sababu alikuwa ni mnaziri wa nani? Wa Mungu, jambo hilo lilikuwa rahisi. Na huyu Samson, huyu mnaziri, aliwapiga Wafilisti katika vijiji vyao kwa mauaji makubwa sana. Ukisoma katika ile Waamuzi 15 mstari wa 8. Na pia huyu Samson aliwaua Wafilisti 1000 kwa kutumia taya ya punda. Taya ya nini? Ya punda. Aliweza kuwaua hao Wafilisti. Na hata kwa namna moja au nyingine, hata alipozingirwa siku moja, yupo kule amezingirwa, wamefunga geti kabisa, aliweza kung'oa geti au geti kubwa la lango la kuingilia, sio le geti dogo kama la nyumbani, elewa geti kubwa la lango la kuingia wapi? Mjini. Ina maana lilikuwa zito na lilikuwa kubwa. Samson aliling'oa na vile vile akaenda kutupa wapi? Mlimani, kwa sababu alikuwa ni mnaziri wa nani? Wa Mungu. Sifa nyingine, Samson aliweza kuua simba, hiyo tunafahamu. Ukisoma katika hicho kitabu utapata habari nyingi sana zinazomuhusu Samson. Sasa Samson anayetajwa anaweza kufananishwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mshiriki, nami Mungu ameniandaa kwa mengi mazuri.
Mungu ana kusudi kubwa sana na wewe. Mungu wetu amekuandaa wewe uwe kiongozi wa kuwavuta wengine kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuandaa tuwe mawakili waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ametuandaa tuwe familia za mfano. Familia za nini? Za mfano. Katika malezi ya watoto na jinsi ambavyo sisi wenyewe tunaishi. Mungu wetu ametuandaa kwa muundo huo. Mungu wetu ametuandaa kuwa msaada kwa kanisa mahalia. Niwapongeze, mara ya mwisho tumefika hapa na hata hatujauliza ripoti, hapa ndani palikuwa na shimo hivi, na mkapewa wito kusema hivi, kesho mje mfukie nini shimo. Sijajua wangapi walifika, ila kama ukufika wakati siku ile ulinyosha mkono kufika, oh, unaharibu ile habari ya kuwa mnaziri wa nani? Wa Mungu. Anasema hivi, Mungu wetu alituandaa sisi kuwa wakarimu kama Manoa. Alisema ngoja nikachinje kambuzi kidogo upate kula. Wakarimu. Sijajua kama saizi kanisa la Mungu washiriki sisi tumekuwa wakarimu. Sijajua. Sehemu zingine huko ukarimu umeisha, ila nadhani kanisa la Tunduru ukarimu bado upo sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu alituandaa tuwe watu wa shukrani kwa Mungu kwa mibaraka inapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Mibaraka inapokuja tutoe shukrani. Mungu ndio alivyotuandaa. Sasa lakini jambo limebadilika. Jambo limebadilika. Katika sura hiyo ya 16, sura ya 16 ya kitabu cha Waamuzi, sura ya 16 ya kitabu cha Waamuzi, sura ya 16 ya kitabu cha Waamuzi, nitasoma baadhi ya mafungu, tutakuwa tukienda pamoja. Katika Waamuzi 16 mstari wa kwanza, siku moja Samsoni alienda Gaza huko kwa Wafilisti, akamwona mwanamke kahaba, naye akaingia kwake. Mnaziri wa Mungu anaenda Gaza, anaona kahaba, anaingia kwake. Na huyu kahaba aliitwa Delila. Akaingia kwake, wakamuinda hapo, naambia aliamua kung'oa geti akaondoka. Lakini katika ukisoma hiyo habari yote ya sura ya 16 kwa muda wako usome, mimi nitaruka baadhi ya mafungu tu. Katika mstari ule wa 6 ameshajiunganisha pamoja na kahaba ambaye ni Delila. Na Delila alipoonwa na wale viongozi kusema Samsoni anafika kwako, na wao wanamtafuta Samson, wakamwahidi fedha. Bwana Yesu asifiwe. Walimwahidi nini? Fedha, ili tu Samson atiwe mikononi mwa nani? Wa Filisti. Maana amewaua sana, ameharibu mali zao sana. Kwa hiyo wanatamani wamshike. Mstari wa 6 anasema hivyo Delila akamwambia Samson. Hivyo Delila akamwambia Samson, naomba uniambie siri ya hizi nguvu zako nyingi na jinsi unavyoweza kufungwa ili kukutiisha. Ili kukutiisha. Tukumbuke Samson ni mnaziri wa nani? Wa Mungu.
Ukisoma katika sura hiyo mstari wa 7 anamwambia nikifungwa kwa kamba za upinde, kwa kamba 7 za upinde ambazo hazijakauka, anamwambia hivyo. Mstari wa 11 anasema nikifungwa kwa uthabiti, kwa kamba mpya ambazo hazijatumika, basi nitakuwa dhaifu kama mtu mwingine. Lakini katika ule mstari wa 16 napo wa 13 napo anazungumzia hivyo hivyo, analubuniwa, mnadhiri wa Mungu analubuniwa. Lakini mara zote Samson anadanganya. Tukumbuke alishuka kuelekea Gaza, huko akaona mwanamke kahaba. Mstari wa 16 anasema hatimaye baada ya kusumbuliwa kwa maneno kwa siku nyingi na kuuziwa, roho yake ikataabika kiasi cha kufa. Roho ya Samson ikataabika kiasi cha kufanya nini? Cha kufa. Hivyo mstari ule wa 17 akamwambia yule mwanamke siri yake yote akisema, wembe haujawahi pita kichwani mwangu, kwa kuwa mimi ni mnaziri wa nani? Wa Mungu. Tangu tumboni mwa mama yangu, kama nywele tumboni mwa mama yangu, kama nywele za kichwa changu zikinyolewa, nguvu zangu zitanitoka, nitakuwa dhaifu kama mtu mwingine yeyote. Unapokuwa mnaziri, kuna vitu ambavyo unatakiwa usiwe navyo karibu. Lakini Samson huyu mnaziri alikuwa anakiuka kimoja baada ya kingine, ikapelekea matatizo. Ukiwa mnaziri hutakiwi kugusa vitu ambavyo ni vibudu, hizi nyamafu zilizokufa zenyewe. Samson akaenda kuchukua asali kwenye mzoga wa nini? Wa simba. Ukiwa mnaziri hautakiwi hivyo. Na hata alishauriwa na wazazi, Samson, hadi uende huko Timna, hadi uende huko Gaza, kwani hapa hakuna binti yoyote anayekufaa. Anasema akili yangu iko wapi? Timna. Akili yangu iko Gaza. Anapuuza ushauri wakati yeye ni mnaziri wa nani? Wa Mungu. Na mwisho wa siku Delila anamnyoa nywele zote nani? Samson. Anapokuwa amemnyoa nywele zote, na kanuni ya Samson ilikuwa ni moja, akishaambiwa Wafilisti wanakuja, yeye anasema nitatoka nje kama hapo awali, katika ule mstari wa 20, nitatoka nje kama hapo awali, nitajinyosha niwe huru. Lakini hakujua kwamba Bwana alikuwa amemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna moja au nyingine, yawezekana nimekuwa ni mnaziri wa Mungu, lakini kutokana na tabia zangu, kutokana na mwenendo wangu, Bwana amefanya nini? Ameniacha. Na mimi sijui kama Bwana amefanya nini, ameniacha. Maana kitendo cha kunyolewa nywele ni kama Samson aliondolewa utashi wake. Kwa namna moja au nyingine, yawezekana mimi pia, yawezekana wewe pia, ule utashi uliokuwa nao umefanya nini? Umeondolewa na shetani kwa sababu ya kuendelea kukumbatia dhambi fulani. Yawezekana kwa sababu ya kukumbatia tabia fulani mbaya. Mwisho wa siku Samson anakuwa ni mtu asiyefaa.
Wanamkamata kama kuku tu. Tena afadhali kuku wetu wa kienyeji hawa, unakimbiza na mbio. Samson walishika tu. Wengine wanasema alishikwa tu kama inavyokuwa wale kuku wa kisasa. Lakini tutambue kuwa tunapokuwa tumemwacha Mungu naye anatuacha, tabia zetu zinapokuwa mbaya, maana sisi tuliandaliwa kuwa watu wa msaada sana kwa kanisa, kwa familia zetu, lakini sasa tumekuwa tofauti. Tuliandaliwa kuwa watu wa mawakili waaminifu, lakini tumekuwa tofauti. Sasa tumekuwa wadanganyifu. Hata katika biashara zetu tumekuwa tukitumia vipimo vya adaa. Vipimo vya nini? Vya adaa. Nilicheka sana sehemu moja, nikaambiwa hii ndoo tunaenda kununulia mazao kule kijijini, hii hapa ndio tunauzia. Kunakuwa na ndoo ngapi? Mbili. Moja ya kununulia na nyingine ya kufanya nini? Ya kuuzia. Kwa nini pande zote usitumie ndoo ya aina moja? Vipimo vya nini? Vya adaa. Tumekuwa wanyimifu, unatoa kidogo tofauti na ulivyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au hii imetugusa? Nijua ni tabia ya watu wa kule tu, inawezekana sisi na sisi tu. Tumekuwa wanyimifu. Tunabarikiwa sana, tunatoa kidogo. Na mimi nawaambia kuwa tumebarikiwa na Mungu, ndio maana tunatoa. Sio kwamba tunatoa hii tufanye nini? Tubarikiwe. Halo? Tumebarikiwa ndio maana tunafanya nini? Tunatoa. Sio kwamba tunatoa hii tubarikiwe. Tayari tunacho, Mungu ametubariki, tayari tunacho. Lakini tunapobarikiwa na Mungu tunacho mkononi, tunakuwa wanyimifu. Tumekuwa wakaidi. Ukiitwa hautaki kuja. Hapa mzee wa kanisa akisema au mkuu wa majengo akisema, jamani tuje kufanya kazi ya Mungu, kuna kazi ya kujaza udongo mule kanisani, utashangaa wanaokuja ni wachache. Ila tulipona, naamini tulipona siku ile. Mchungaji wetu Msafiri Mtenzi aliwaambia hivi, mje hapa. Na hata saa hizi nimesikia wito katika matangazo kuwa tuna habari ya ujenzi, si ndio? Nadhani pastor alidokeza. Kwa hiyo tutapopewa wito tuitikie wito. Tumekuwa wanyang'anyi, tumekuwa wezi. Tumekuwa wanyang'anyi na wezi, na maana haturudishi zaka na nini na sadaka ipasavyo. Labda nikiri tu, kuna wengine ambao kwa neema ya Mungu wanatoa kwa uaminifu, wanajijua. Maana hata habari ya ibada ya matoleo ni mahusiano ya moja kwa moja na nani? Na Mungu. Hata mchungaji au mwazini au shemasi hajui, bali ni mahusiano ya moja kwa moja na nani? Na Mungu. Kwa sababu unachokipata unajua wewe binafsi na nani. Kwa maana hiyo ndo ibada ambayo inaenda direct ya mtu na Mungu. Tumekuwa vipofu, tumetobolewa macho na hatuoni yale yaliyo mema na mabaya. Samsoni walitoboa nini? Macho, ili asione. Anasema huyu ametutesa sana. Hata sisi shetani ametutoboa macho, hatujui yaliyo nini mema na hatujui yaliyo nini mabaya. Tunaenda tu, tunatenda tu, kwa sababu macho yetu yamefanya nini? Yametobolewa. Na akili zetu, nywele, utashi wetu umeondoka.
Sasa kinachofanyika baada ya hapo ni nini? Baada ya kutobolewa macho, baada ya utashi kuondoka, tumekuwa watu tusiotambua mambo matakatifu katika maisha yetu. Ukiwaambia watu waje Jumatano ya maombi, utashangaa watu 10. Ukiwaambia ufunguzi wa Sabato, watu 15 au 5. Hatutambui mambo matakatifu. Ukiona wewe kuna hayo mambo unayafanya, ukiona wewe hayo mambo unayafanya, hauhudhurii juma la maombi, hauhudhurii Jumatano ya maombi, hauhudhurii ufunguzi wa Sabato, hujue umeshakuwa ni Samson yule aliyenyolewa nywele, ni Samson yule aliyetobolewa nini? Macho. Ya kupasa kuweza kubadilika, kwa sababu shetani ana njia nyingi sana za kututeka, lakini tukijikabidhi mikononi mwa Mungu tutakuwa salama. Na tujue kabisa shetani anapokuwa akituchezea tunageuka kuwa tamasha. Bwana Yesu asifiwe. Na mbaya zaidi, hawakuiti kwa jina. Unapokuwa tamasha huko, hawakuiti kwa jina lako, wataita msabato. Ona msabato, msabato, yule msabato ndo atachosema. Hawaiti kwa jina lako kusema fulani, hawatasema Oswadi, hawatasema Joni, hawatasema Rehema, hawatasema Winifrida, bali watasema msabato. Tunaona tumekuwa tamasha. Hebu tuone Samson kilichomtokea. Samson anakuwa ni kitega uchumi cha Wamisri. Umekuwa ni chanzo cha mapato cha huko. Unatoa fedha zako kwa ajili ya mambo ya aibu, wenzio wanajipatia kipato. Samson aligeuka ni kichekesho. Wafilisti wanapokuwa wakiabudu mungu wao Dagon, wanasema kabisa, tuleteeni Samson atuchekeshe. Nimekuwa Samson kichekesho kwa watu wa mataifa. Nimekuwa Samson chanzo cha kipato kwa watu wengine. Maana Samson aliwekwa gerezani akawa ni msagaji wa ngano, chanzo cha kipato kwa wengine. Lakini mchana wa leo, katika hali zote tutambue Mungu wetu anatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatusikia hata katika hali zetu zote, katika vitu vingi ambavyo tunafanya tofauti na Mungu. Mchana wa leo tujue tutapokuwa tukimwomba Mungu, yeye atatusikia. Katika ile sura ya 16 na ule mstari wa 28, baada ya Samson kuwa tamasha, baada ya Samson kuwa ni mtu wa kufanyishwa kazi mbalimbali mbaya kabisa, anasaga ngano pasipo malipo yoyote. Anapotambua kuwa yeye ni mnaziri wa Mungu, Samson anamrudia Mungu. Samson anaamua kubadilisha uzoefu aliokuwa nao. Katika ule mstari wa 28, mstari wa 28 wa sura ya 16 anasema, ndipo Samson akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana Mwenyezi, unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni mchana wa leo, liwe ni ombi lako kuwa Bwana afanye nini? Akukumbuke. Katika kutanga mbali nako kote ulikofanya, mchana wa leo Bwana afanye nini? Akukumbuke.
Ndipo Samson anamuomba Bwana, "Ee Mungu, nakusihi ukanitie nguvu mara hii tu." Liwe ni ombi lako, Mungu akutie nguvu saa hii katika kuyashinda yale ambayo yalikuwa ni kikwazo kwako. Yawezekana katika tabia mbaya mbalimbali, wizi, udokozi, usemaji uongo, uzinzi, uasherati, yawezekana ulikuwa na uzoefu huo, wizi wa zaka na sadaka, kupuuzia ibada. Mara hii Mungu atutie nguvu kuweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu wetu huwa anasikia maombi. Tukimtafuta kwa bidii anatusikia. Na ndiyo maana mstari wa 28 ule anasema, "Ee Mungu nakusihi ukanitie nguvu mara hii moja tu, ili kwa tendo hili nipate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa sababu ya macho yangu mawili." Alijua kabisa hata kama atarudi katika hali ya kawaida, shetani ameshamtoa nini? Macho. Mchana wa leo tunapoelekea kufunga, kila mmoja ana uzoefu wake wa namna ambavyo anaishi. Kwa kutumia kielelezo cha Samson, tutambue kuwa Mungu wetu anatuhitaji hata kama tulikuwa tumetanga mbali kiasi gani. Mungu wetu anatusikia. Tunapomwita anafanya nini? Anatusikia. Hebu badilisha uzoefu wako ule uliopita ambao ulikuwa haumpendezi Mungu, ili ukimuomba Mungu atafanya nini? Atakusikia. Yawezekana tumekuwa hata walegevu, hata tukiambiwa habari ya kuchangia hata michango mbalimbali ambayo kanisani hapa chochote tunachokitoa hata kama tunasema ni michango, lakini ni sadaka. Tuna sabato maalumu ya wageni ambao wangapi wameshaisikia habari yake ya tarehe 4? Nione mikono ambao wamesikia. Na tuliambiwa kusema kuna sadaka hiyo, si ndio pastor? Naomba shemasi ulete chombo ili sote kwa pamoja tutoe kwa ajili ya nini? Sabato ya wageni. Hebu guswa hiyo sabato ya wageni inakuja kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya kuwavuta wengine kuja kwa nani? Kwa Yesu. Hebu fikiria mchango au sadaka yako utayotoa itasaidia kupatikana machapisho mbalimbali ambayo mtu ataenda kusoma yatamvuta kwa nani? Kwa Yesu. Lakini mara ngapi hata tukiitwa wito wa kuweza kuchangia vitu kama hivyo tumekuwa wanyimifu. Samson alipojigundua ule unadhiri ambao Mungu aliuweka kwake, ameweza kuufanya nini? Kuupoteza. Aliamua kumrudia nani? Mungu. Akimwomba Mungu. Nasi mchana wa leo baada hata ya matoleo haya tutaomba Mungu aweze kutusaidia. Mungu aweze kutusaidia kwa ajili ya mambo mengi matakatifu ambayo tumeshindwa kupuuzia kwa mara kadhaa. Sasa wewe shemasi usimame tu hapo. Nami nitaenda kuchukua sadaka yangu kwenye gari, nitaileta baada ya ibada tu, nitakupa shemasi. Lakini nitoe wito, tunahitaji tufanikishe sabato ya nini? Ya wageni. Sio kwamba ni muujiza. Kuna wengine hawajaja na hela. Kwa hiyo shemasi mwingine naomba uchukue karatasi. Lakini tukumbuke Sabato ya wageni iko lini? Jumamosi ijayo, si ndio? Pasta, si sabato ijayo? Kwa hiyo kama kuna shemasi mwingine naomba anisaidie karatasi. Wale ambao tuna kesh sasa naomba zikate hizo karatasi tu ili tusaidiane kukata. Kuna wengine kama wimbo namba 36 tukiimba, naomba tuje kutoa sadaka kwa ajili ya sabato ya wageni. Shemasi yuko na chombo hapo, na kama hauna tujue kabisa tunahitaji kufanya hiyo sabato ya wageni Jumamosi ijayo, na hiyo hivyo muda tuliobakiwa nao ni mchache sana. Karibu mwimbishaji. Naomba tulete hizo sadaka kwa ajili ya sabato ya wageni. Piga hatua, piga hatua. Wale walioandika ahadi unaweza kuja kuweka tu hapo kama bado una karatasi huko. Ya kuoshwa dhambi zangu, kuomba tu. Nashukuru mwimbishaji. Kuna yote hapa nibakiwa na hiyo ahadi alikuwa anataka kuweka hapa. Tunaombea wale wote ambao wametoa ahadi zao, Mungu aweze kuwajalia wakamilishe, maana tukio ni Jumamosi. Hivyo jitahidi angalau hadi kufika Jumatano au baadaye au kesho uweze kutimiza hiyo ahadi kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Labda tuone, labda miongoni pasta kuna watu labda wanataka kubatizwa. Labda miongoni mwetu kuna yeyote ambaye anataka kubatizwa. Okay, shemasi unaweza ukanani. Kuna yeyote huyo anayehitaji kubatizwa? Hata kama ni leo leo, pasta yuko hapo atabatiza. Kuna yeyote wa muundo huo?
Basi naamini kwa wakati ujao watu wanaendelea kujitafakari, wale ambao hawajabatizwa, na Mungu aendelee kugusa mioyo yenu kwa ajili ya tukio hilo. Labda niombe pia tunapofika mwisho kwa ajili ya kuomba. Tumekuwa na uzoefu mbalimbali. Mchana wa leo tungependa tuombe kwa ajili ya uzoefu huo ambao sio mzuri, ili tuanze katika maisha mapya kama ambavyo Samson alivyokuwa. Inawezekana nimekuwa ni Samson, umekuwa ni Samson. Ulizaliwa ukiwa mnaziri wa Mungu, lakini sasa imekuwa tofauti kutokana na uzoefu mbalimbali. Nimekuwa na uzoefu wa kutohudhuria hata juma la maombi, Jumatano za maombi. Kama ni ombi lako, Mungu naomba unisaidie, naomba usogee mbele hapa tuombe, kisha tufunge ibada yetu. Kama una uzoefu, yawezekana kuna shida fulani na kusumbua, unaomba Mungu, naomba unisaidie kwa shida hii, uzoefu huu. Kama ni miongoni mwa waliosimama au waliokaa, sogea karibu tuweze kuomba. Mungu wetu anatusikia. Pastor, sogea hapa pia. Karibu. Kila mmoja anayeguswa, Mungu wetu anatusikia. Inawezekana umekuwa ukishindwa kwa shida fulani, tatizo fulani, Mungu wetu anatusikia. Tunapoomba yeye anatusikia na anatusaidia katika maisha yetu. Inawezekana umekuwa ukitafuta kitu fulani kwa muda mrefu, nayo nafasi yako pia tuje kuomba, kwa sababu hapa ni hospitali ambayo Mungu wetu anatusikia kwa kila jambo. Inawezekana mwingine amejitahidi katika kupambania kitu fulani lakini anashindwa. Mchana wa leo, Pastor, naomba uchukue maiki nyingine, utaomba nami nitaomba kwa ajili ya kundi hili ambao ni watu wa Mungu hawa ambao wana mahitaji mbalimbali. Nawe mtu mmoja mmoja huko, omba kwa ajili ya shida ile ulionayo. Inawezekana umekuja umeshindwa kuja hapa mbele, lakini una shida fulani. Unaweza kwa wale wanaoweza wanaweza wakapiga magoti pamoja na sisi, tutaomba. Basi tutaanza kuomba kisha nami nitaomba. Basi tupige magoti.